Jina naitwa Musa Muhuruti ambayo kutoka pale sehemu moja inaitwa Rufiji kwa Mzee Muhuruti, lakini pia mama yangu ni Mpogoro kutoka pale Mahenge Ulanga. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sina la ziada kupitia kipindi hichi, mengi utayaona. Ndugu zangu, niseme ukweli wa Mungu, mimi ni ambaye natupa takataka sehemu nyingi sana, na mara nyingi takataka nazitupa mimi mpaka nazaulika na familia zangu au na jamii inanizunguka, mpaka nasubutiwa kukamatwa kwa sababu tu mimi najiongeza kutupa takataka. Mimi sina kazi maalum, mimi ni mtu ambaye kidogo shule sina sana, lakini nimesha form 4. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba elimu yangu ni kubwa kwenye maisha yangu. Lakini sasa tunaenda kwenye point, ndugu zangu. Kazi hii hii ambayo mimi nadharurika kwenye kutupa takataka, ambayo hii ndio inanifanya mimi watoto wangu wanasoma, au ndio hiyo hiyo inanifanya mimi naishi vizuri. Lakini sasa kuna pointi nzuri ambayo mimi nataka nizungumze leo na jamii hii ikanisikia. Ndugu zangu, nyinyi kina mama na tupa takataka au majumba yote ambayo mimi naifanya kazi ya usafi, hebu tujistiri kina mama hizi papasi zetu za kike. Nikisema hivyo mnajijua, siwezi kusema papasi za watoto. Na nyinyi kina mama, papasi zetu tujistiri kwa kuzichoma moto, kwa sababu dunia sasa hivi sio hiyo mnaijua nyinyi. Mimi naweza kabeba hizi takataka nikazipeka nikazitupa, lakini kuna watu wanakota makopo. Mnaona leo wanakota makopo mchana, lakini kuna watu wanaokota uchafu huu usiku kwa kutafuta nyota za watu. Mbali na hilo, hata pampasi za watoto wetu wadogo, mtoto wa kike na wa kiume, utashiri mtoto wa kiume ana pampasi hizi tunazitupa, tunaweza kuzitupa huko, lakini kuna watu wanakota makopo usiku. Haya ndio nasema mchana, lakini watu wanakota makopo haya pampasi kwa ajili ya kutafuta vitu vyao vya maisha. Leo mtoto wako wa kiume anaweza kushangaa sio lijali, anaingia kwenye sekta nyingine. Leo mtoto wa kike unaweza kushangaa anashindwa kubeba mimba kwa wakati, mpaka twende kwa waganga tukafanya tauli taule, chonde chonde nyago, mloli mwanayo, ya nini tena? Kikubwa ni kwamba hivi mimi nimezaulika sana, mimi mpaka kesho natupa takataka. Lakini mimi changamoto nilizokuwa nazo ni kubwa. Kwanza mimi na kipaji kikubwa cha uandishi wa habari, pia na kipaji ambacho naweza kukaa na watu nikazungumza nao vizuri, lakini pia hizi kazi zangu nazotupa takataka nazaulika na watu, inapelekea mpaka familia yangu mimi nashindwa kuishi nao. Kiuliza kwamba yule mbeba taka yule ana nini? Lakini yote na yote, twende mbele, turudi nyuma. Nyinyi kina mama ambao kidogo mnajiona wasafi, mna ghorofa mbili, msio mna majumba makubwa, naombeni chomeni hizo pampasi zenu za kike mnazozistiri nyinyi, choma, hamna kwamba mtu yeyote akabeba akazipeleka huko. Wewe ambaye mwenye mtoto wako ambaye pampasi zake wa kiume na wa kike, pampasi kama pampasi hizo ndio watoto wetu wananyea na kujiko. Wewe naomba zikusanye hizi pampasi zako zichome moto kwa wenyewe na piga maombi. Kumbe kuna wakati mgumu sana tunaishi, tunapelekea haya matatizo ya kutupa hivi vitu. Kuna watu wanaokota makopo usiku na kuna watu wanaokota makopo mchana. Zamani nasema kichaa ana logo kwenda kuokota makopo. Leo hii ukimloga kichaa ukitoa makopo, hii ni ajira au? Leo huyu unaimuona unamloga, au wewe mzazi unamloga mtoto wako eti akaokota makopo. Hivi hii ni ajira au ndo kichaa? Hivi jamii inamuelewa ni yeye kichaa, au jamii inamuelewa kwamba huyu jamani mmoja kati ya anaisurvive kutafuta maisha? Sio kichaa huyu. Lakini kikubwa, chonde chonde, si kusema haya ni kwamba tuwakosie wazazi au wazazi sio tupelana. Lakini kikubwa kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo sisi tunapelekea dunia ambayo sasa sio yenyewe, na ndio uchungu mkubwa tunaona. Mimi mwenyewe na takriban sasa hivi watoto wangu wabaki sita, nilikuwa na watoto 10, 10 watoto wangu 10, 10, lakini wanne wote wameondoka mbele za haki, nimebaki na sita. Lakini leo hii nikiambia watoto sita, hata mwanamke mmoja nikaa naye hakuna. Napelekea kuwa kwamba watoto wao mpaka huduma za msingi hawana. Leo hii natupa uchafu kila nyumba na makaya mengi natupa, lakini kusema natupa taka kwamba labda na nimeenda sehemu husika nika ujanja ujanja fulani kutupa takataka kwa ni mitalo mikubwa ambayo unaona kabisa, unaomba bana, hapo vipi? Kolongo hili tufanyaje? Kolongo hili tunafanya vipi? Kwa hiyo nakubalika hivi. Sina kitambulisho, sina chochote, mimi ambaye ni mbangazaji na mganga njaa, Lakini naenda naomba mitaro ambayo imechimbika na mimi nitupe. Lakini changamoto hizi naziona kubwa sana. Ndio maana jamani, pampasi hizi za watoto nasisitiza pampasi hizi za watoto na pampasi hizi za kina mama, nyinyi kiutu uzima naongea, chomeni moto.
Kwa hiyo ni nakokota kwako makopo kote, lakini bado watu wanakufanyia firigisu
Ah, naam, ni kweli kwa sababu figisu zipo nyingi, kwa sababu changamoto ambazo nazipata mtaani hawa hawa ambao mimi ukiangalia sasa hivi serikali siwezi kuilaumu, ni serikali tu ambayo tuko pamoja naye, lakini kuna utaratibu wa gari ambao unakuja kubeba taka kila mtaa.
kutupa takataka.
Lakini hii baada ya hilo wananchi walizoea, lakini kwa bahati mbaya naweza kusema siwezi kulaumu serikali kwa sababu changamoto iliyopitia wananchi, kama mimi ni mmoja kati ya wananchi, ili ilikaa muda mrefu sana mpaka wananchi wakaanza kulalamika, wakalalamika sana kwa sababu tangu gari ilivyokuja gari haikuja tena.